Hakuna ila ni Mungu mmoja so shirika, alotuumbia mbingu na viumbe kadhalika. Pia twaona mawingu dunia yakizunguka. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu. Yeye si mtaradhi, Mwenyezi adhima, ametandaza ardhi umandani mwetwa chuma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji. Leo tuko hapa katika kijiji cha Kiwalala. Ni kijiji ambacho kwa hakika ni chimbuko la jamaati nyingi sana katika maeneo haya ya kusini. Jamaati zilizopiga hatua mbali, kwa hakika chimbuko lake ni kijiji cha Kiwalala. Wengine walikwenda Nachingwea na kadhalika na kadhalika. Leo niko hapa na wanajumuiya wa eneo hili la Kiwalala, na hapa nipo na Bwana Nuruddin Salum ambaye yeye atatueleza kwa muhtasari historia ya jamaati ya hapa Kiwalala. Karibu Sheikh.
Asante sana. Jumuiya ya Kiwalala imeanza mwaka 1962 na muasisi wa jumuiya hiyo alikuwa Mzee Salim Yusuf, Sheikh Salim Yusuf. Kwa ufupi, historia yake huyo shekhe ni kama ifuatavyo. Historia yake fupi kwamba huyu mzee alizaliwa mwaka 1922 katika kijiji cha Mmeda. Huyu mzee baba yake mzazi alikuwa ni mtaalamu wa dini ya Kiislamu, yani ni shekhe wa kipindi hicho. Kwa hiyo alijishughulisha sana na usomaji wa Qur'an tukufu, hamu ambayo imemfikisha kusoma maeneo mbalimbali katika mashehe mbalimbali. Kwa hiyo alikuwa anawahi kutoka kule Mmeda kwa miguu kwenda zake Lindi kwa ajili ya kusoma kwa Sheikh Badi. Kuna shekhe mmoja kule alikuwa Sheikh Badi, mtu wa Lindi, mwenyeji wa Lindi. Kwa hiyo alikuwa anatoka kule analala siku 3 au 4 kwa ajili ya kufuatilia masomo hayo. Baadaye, baada ya miaka kama mitatu hivi katika umri ule wa usomaji, ikawa anasoma Mingoyo kwa Sheikh Kasim. Sasa wakati anatembea tembea kwa ajili ya masomo, ikawa anaweka vituo mbalimbali. Kituo kimojawapo aliweka hapa Kiwalala, na kulikuwa na marafiki zake ambao walikuwa anazungumza nao na anafanya nao kazi. Kwa hiyo kule kitu ambacho alikivuna Sheikh mzee huyu ni kwamba alivuna utaalamu wa utibabu kupitia tunaweza kusema mjalabu kama hivi, utibabu ule ambao wenyewe wanasema kwamba wanatumia vitabu. Kwa hiyo kozi hii yote ilikuwa anachukua kwa ajili ya shughuli hizo. Kwa hiyo alifanikisha sana. Baadaye alipoona kwamba kiasi fulani ameelimika, akarudi Mmeda, na hapo akaishi kwa muda mfupi sana kama miaka 2, ndipo akasafiri kuja zake Kiwalala. Kiwalala akaenda kama maili 10 kutoka hapa kijijini Kiwalala kwenda ndani. Kule ndipo alikuwa akifikia kwa ajili ya kilimo. Baadaye wenyeji wa Kiwalala waliona kwamba hawana shekhe, kwa hiyo wakamshauri huyu mzee kwamba ahamie katika kijiji cha Kiwalala ili awe kama mwalimu wao. Mkataba ambao walifungiana katika mwaka 1959. Kwa hiyo mzee akakubali, akatoka kule ambako alifikia kijiji kinaitwa Mtumbuka.
Wakamtoa wazee wa pale wa hapa Kiwalala na kumleta hapa Kiwalala, wakimahidi mambo mbalimbali, wakimpa ahadi kwamba yeye awe ni mwalimu wao na shekhe wao. Kwa hiyo alipofika tu basi wakamkabidhi maeneo mbalimbali ya ulimaji, walimkabidhi shamba la mkorosho na wakamkabidhi mahali pa nyumba hivi, ikawa anaishi pale kutoka 59 mpaka 60. Sasa katika kipindi hicho cha 59 mpaka 60 kuja 61, hapa kulikuwa na mzee wetu mmoja, mzee Ali Abdalla, ambaye huyu alikuwa na kaka yake mzee akiitwa Sheikh Mzee bin Abdalla. Mzee bin Abdalla huyu ni katika wale ambao waliokajiunga na jumuiya Ahmadiyya kupitia kwa Sheikh Fadhlillah Walindi. Alitumwa kule, nadhani kwa mara ya kwanza aliletwa huyo sheikh katika mikoa hii ya kusini, Fadhlillah, katika miaka 50 na kitu hivi, akafika Lindi. Kwa hiyo kuna baadhi ya jamaa walijiunga pale, akiwemo huyu mzee bin Abdalla, na huyu makazi yake aliyafanya Mikindani. Kwa hiyo huyu na Ali bin Abdalla ambaye alikuwa anaishi hapa Kiwalala, hawa walikuwa mtu na ndugu yake. Sasa katika kipindi hicho ambacho huyu mzee alihama kule kijiji cha Mtumbua kuishi hapa, walikuwa wanakutana, ndipo wakaanza kufanyana huyu mzee bin Abdalla kumhubiri kwa yule mdogo wake Ali Abdalla. Kwa hiyo akawa anahubiriwa pale, na nakumbuka kwamba muda huo mimi niko na umri si zaidi ya miaka 8. Kwa hiyo hali ilikuwa ninaiona kwamba anakwenda pale, sababu kulikuwa na bibi mmoja ambaye alikuwa na uhusiano dada yake pale. Kwa hiyo ndipo alikuwa anakwenda mzee pale, anakutana na huyu mzee bin Abdalla, wanafanya anahubiri pale, anahubiriwa na kutoa haya mbalimbali, kiasi ya kwamba kwa muda fulani kutoka ile 61 kuja 62, kwa kweli mzee alikuwa tayari ameshahubiriwa kiasi kikubwa, hususa madai ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam juu ya utume kuendelea na mambo kadhaa ambayo yanayohusiana na habari hizo. Kwa hiyo mzee kwa kuwa hapa alitegemewa, alikuwa ni mtaalamu, ni shekhe wao, pamoja na kuhubiriwa na huyu mzee bin Abdalla, lakini kulikuwa kama kuna aina fulani ya kujificha ficha ili wale wazee waliomwamini wasivunjike moyo, kwa sababu vuguvugu ya kuwa Ahmadiyya katika kipindi hicho ilikuwa ni laana kubwa, ilikuwa kama fedhea kwa Ahmadiyya. Lakini hata hivyo huyu mzee alikuwa imara. Kitu ambacho alikifanya, kulikuwa na jumuiya karibu katika kile kikundi ambacho kilijiunga pale kwa Sheikh Fadhlullah, baadhi walihamia Kilanjelanje na wengine walikuwepo Mtama, kijiji ambacho kinakuwa kama 20 kutoka hapa Kiwalala kama unaelekea Masasi. Kwa hiyo huyu mzee akaona kwamba pale Ahmadiyya wapo, anasikia sikia kwamba wapo. Kwa hiyo akatengeneza hila ya kwamba alimtuma mkewe pamoja na mke wa mzee wetu mzee Ali Abdalla kwenda kule kuhudhuria sala mbalimbali, sala ya Ijumaa. Kwa hiyo walikuwa wanaondoka jioni ya jioni, halafu kule wanafika pengine saa 11 12 wanaingia Mtama, wanalala kusudi kesho wawahi kusali sala ya Ijumaa. Kwa hiyo walikuwa wanatoka hapa kwa miguu kwenda zao Mtama kwa ajili ya sala ya Ijumaa kupitia Ahmadiyya. Ndipo wakafanya hivyo, na wakisha sali sala ya Ijumaa basi walikuwa wanarudi, walikuwa wanafika wakati ni kwa mdogo, walikuwa wanafika pengine kwenye saa 1 usiku, saa 2. Hali hiyo ilichukua karibu mwaka mzima wanafanya hivyo. Hawa kina mama wanakwenda, kina mama wawili, mmoja anaitwa Salum na mwingine anaitwa Somoi Mkwango. Huyu Somoi ni mke Huyu mzee shekhe wa hapa Kiwalala na huyu mwingine mzee ni mke wa mzee bin Abdalla, Ali bin Abdalla. Kwa hiyo wakafanya hivyo. Sasa hali ile wale kina mama iliwateka kule. Kwa hiyo wakaamua kujiunga na jumuiya ya Ahmadiyya, mkewe pamoja na huyu mama, wote wakajiunga na jumuiya. Baadaye waliporudi nyumbani wakajieleza kwamba sisi tumeshajiunga na jumuiya, kwa hiyo tu Ahmadiyya, hatuna wasiwasi wowote. Hali ambayo mzee ilimpa hamasa sana. Na nieleze kitu kimoja kwamba katika kipindi hiki huyu mzee alikuwa mtaalamu wa matibabu, utibabu huu wa mjarabu, wa kutumia vitabu. Bila shaka baadhi ya wataalamu wanajua. Kwa hiyo katika kipindi hicho nilichoshuhudia ni kwamba alikuwa anakubaliwa sana maombi yake. Kuna tukio moja lilifanyika, kuletwa mgonjwa pale wa ghafla hapo nyumbani kwake. Huyu bibi ambaye alikuwa hajitambui, alikuwa mahututi, basi akaletwa kwa ajili ya kumtibia, akalazwa kitandani. Akamwagiza mkewe kwamba akaange mtama nini, kakaango akaandaliwa tayari. Basi yeye mwenyewe mzee akaenda akatawadha, akaanza pale kwa kumfunika yule mama nguo fulani nyeupe, akaanza kusoma kile kitabu. Hilo nilishuhudia kwa sababu nilikuwepo, na jinsi alivyoletwa huyu mama nilikuwepo, na hali ambayo yule mama niliiona kwa hiyo. Kwa hiyo akaanza kumsomea. Nafikiri muda pengine unazidi zaidi ya saa moja, yuko ndani ya maombi. Basi baadaye, baada ya kuona tayari ameshamaliza maeneo yake yote, yule mama alijifungua mwenyewe, alijifunua mwenyewe ile nguo ambayo alifunikwa, akaamka akakaa, kwamba kuonyesha kwamba hali yake ilirudi katika hali ya kawaida. Hili nilishuhudia. Sasa na tukio lingine nilishuhudia kwa mbali, tulikwenda kijijini fulani, sehemu zinaitwa Mtua, huko nako aliitwa kwa ajili ya matibabu. Fika huko, hiyo safari ilifuatana na mimi, nilibeba ule mkoba. Tunakwenda hivi, wakati kulikuwa na barabara moja ya reli ilikuwa inatumika kati ya Mtwara na Nachingwea. Kwa hiyo tulikuwa tunapita katika njia ile. Bahati mbaya mimi nikakuwa nikaangusha ule mkoba. Kwa kweli nilipigwa bakora vizuri sana kwa kuangusha ule mkoba wake. Hata hivyo tukaendelea na safari. Tulipofika huku tukalala siku hiyo. Siku ya pili ndipo tukaenda katika wale maeneo ambayo wale wagonjwa wapo. Kwa hiyo akaanza matibabu yake. Alifanya matibabu kwa njia hiyo hiyo ya kusoma na kumwagia mtama. Kuna kitu kuna mtama ule unakaangwa ule, halafu unatoa unakuwa madede, sisi tunaita madede huko. Halafu ule unachotwa anamwagiwa ule mgonjwa baada ya kufunikwa ile shuka. Na huku anasoma kile kitabu. Hali ambayo baada ya muda fulani tu kumaliza, niliona wale walikuwa wawili wanapata afueni. Sasa ninachoeleza hapa ni kwamba katika kipindi hicho mzee alipata majaribio makubwa ya kukubaliwa maombi, kitu ambacho kwa namna nyingine ilimwea rahisi yeye asisikilize habari za jamaati, habari za jumuiya, lakini kwa fadhili za Mwenyezi Mungu hii haikumletea kwamba kikwazo au ni kikwazo. Kwa hiyo baada ya wale wakina mama kujiunga na jumuiya, basi yeye hakuvumilia, akaamua kufanya siku moja akaenda zake Mtama, ndipo na yeye akakata shauri akajiunga na jumuiya. Aliporudi akatangaza katika eneo lile ambalo alikuwa katika msikiti huu ambao alikuwa na uongozi kwamba yeye ameshakuwa Kadiani au Ahmadiyya na namna nyingine. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba kuanzia pale akatengwa na Waislamu wote pale, wakamwona kwamba huyu tayari ameshakuwa kafiri, na wakamtengezea mizengo ya kila aina kwamba kafiri na nini. Na katika hali hiyo yeye ikabidi aachane na wale kwamba kuswali, ikabidi aanzishe sehemu maalum ya karibu na nyumbani kwake kuendeleza sala za jamaa. Baada ya hapo Wakati ametoka katika msikiti ule, kulikuwa na mzee mmoja ambaye alimkubali sana huyu Sheikh Salim Yusuf, anaitwa Gereji, Bwana Gereji, Ali bin Gereji. Huyu alikuwa kama ni rafiki yake au ni mwanao. Kwa hiyo alipoacha kusali katika msikiti ule, ikabidi muendee, Father, imekuwaje mbona sasa mimi nimejiunga na jumuiya, siwezi kuongoza ambao sio Ahmadiyya. Kwa hiyo mimi Ahmadiyya sasa hivi kwa namna nyingine ni Kadiani. Kadiani, kwani kuna nini huko? Ndipo nadhani kama sikosei alimuita Sheikh Mahadhi, kwa sababu kutokana na hali hiyo Sheikh Mahadhi ilibidi aunganishwe juu ya tauhid. Amuita Sheikh Mahadhi kutoa maelezo, sababu mwenyewe muda huo ilikuwa bado hajaweza kujieleza rasmi kuhusu Saidina Ahmad. Akafika mzee bwana marehemu mzee wetu Sheikh Mahadhi kwa kutoa maelezo. Baada ya yule bwana, kwa sababu huyu mzee Ali Abdalla, mzee bin Abdalla huyu hakuwa mwenyeji wa hapa, alikuwa anakuja tu mara moja kumtembelea ndugu yake, baadaye anarudi Mikindani. Lakini mtu ambaye alikuwa ni wa karibu yetu ni Sheikh Mahadhi. Kwa hiyo hii jamaati akaikabidhi kwa Sheikh Mahadhi. Sasa lolote ambalo lilikuwa tu linatokea katika jamaati, Sheikh Mahadhi alikuwa muda huo analiongoza. Na kiasi fulani Sheikh Mahadhi alikuwa kama ni mwalimu wa jamaati katika eneo hili la kusini. Ikawa yeye sasa ameshika nafasi hiyo. Ndipo akaja Sheikh Mahadhi na kumueleza juu ya Sayyidina Ahmad kupitia kwa Bwana Gereji Ali Gereji, kitu ambacho yeye hakupingana nacho. Ndipo akajiunga. Katika wanaume akawa huyu mtu wa pili kujiunga na huyu mzee. Mtu wa tatu ni huyu Bwana Abdalla, Ali Abdalla ambaye ni mdogo wa yule ambaye ni mwenyewe shekhe wetu wa Ahmadiyya katika Mikindani. Na yeye akajiunga baada ya kuona kwamba mkewe amejiunga na Sheikh Salum Yusuf amejiunga, mzee Gereji kajiunga. Sasa kwa yeye hana sababu, yeye akajiunga. Wakawa watu watatu. Katika hali hiyo, mtoto wake mkubwa wa kwanza huyu Sheikh Salum Yusuf akiitwa Ali Salum, yeye na yeye pia akajiunga na jumuiya. Wakati alikuwa anajitegemea na wake na watoto, lakini baadaye baada ya mahubiri yale ambayo mzee wake alikuwa anaona, akajiunga na jumuiya, wakawa watu wanne. Halafu kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Ali Usi. Katika kipindi hicho alikuwa akiishi na huyu mzee wa kusoma soma, na yeye akajiunga na jumuiya, kwa watu watano. Halafu katika hali hiyo sasa, katika kipindi hicho kutokana na kutengwa na jamii, kwa kweli alijiona kwamba hasa mzee alikuwa mnyonge sana, kwa sababu alinyang'anywa mashamba na nini, vitu vyote ambavyo vilikuwa tegemezi walimnyang'anya. Kwa hiyo akajiona kwamba yuko mkiwa. Sasa kitu ambacho napenda kukieleza hapa ni kwamba hatua ambayo huyu mzee aliifuata kwa kweli ilikuwa hatua ambayo inahitaji kuigwa, kwa sababu alizama sana katika kusali. Yeye kwa kuwa fundi wa mijarabu na nini, alikuwa msanii sana wa sunna kabla hajajiunga na jumuiya. Hawezi kumtibu mgonjwa kwanza mpaka apige raka mbili au nne ndipo anaweza kumtibu. Kwa hiyo hali ya sunna alishaijua umuhimu wake kutoka huko alikotokea. Sasa kutokana na kutengwa na jamii na kunyanyaswa na jamii, alichofanya yeye ni kuzama sana katika kumwomba Mwenyezi Mungu na kusali. Kwa hiyo nimeshuhudia mara kadhaa anaanza kuswali saa ile saa 10, hapana, saa 11, hapana, saa 9, saa 9. Yeye akishalala tu usingizi mmoja basi, akiamka hapo hana namna, ni sala tu, sala ya tahajjud. Na alikuwa anaomba kupitia ndugu zote, ndugu wake, watoto wake na nini, jamaa zake wote, anawataja majina ndani ya sala. Sala moja hiyo ya tahajjud. Haya mambo ameyafanya na kuwaombea ndugu zake ambao hao alihama nao huku Newala, kuhama nao kwenda nao huku ambako kijiji cha Mtumbuka, ambapo baada ya yeye kutoka wakabaki wale dada zake wale watatu pamoja na waume zao wako kule. Kwa hiyo hawa alikuwa anawataja ndani ya sala kwa Mwenyezi Mungu awaelimishe, awapandishe, na mama yake mzazi muda huo alikuwa naye.
Mwenyezi Mungu amuelimishe. Anawaombea dua ndani ya sala. Na alikuwa na tabia moja, alikuwa hawezi kusema taratibu maombi yake. Anasema kwamba hata wewe sali nayo unasikia. Alikuwa na hali hiyo. Kwa hiyo wakati anaomba ilikuwa tunasikia, hata kama mtu uko pembeni unasikia anataka nini. Kwa hiyo aliomba kupitia ndugu zake ambao ni dada zake wajiunge na jumuiya ya Ahmadiyya. Hiyo ilikuwa kwenye 62 63. Anaomba hivi, wale ni ndugu zake, baadhi yao nimewasomesha mwenyewe, kama wa kike wote nimewasomesha mwenyewe, wajiunge na jumuiya. Basi ilikuwa anawataja kwenye sala, hali ambayo mpaka kufika 1964 mama yake mzazi ndio alikuja akamweleza mzee kwamba mimi ilikuwa tunapata ishara kama nilivyoeleza mapema kwamba huyu baba yake mzazi yule alikuwa sheikh katika kipindi hicho. Sasa alikuwa anaeleza ishara mbalimbali. Sasa huyu mama huyu ambaye ni mke wa huyo mzee, yani mama yake mzazi baba, ndio akafika siku moja akamweleza mzee kwamba mimi baba yako alikuwa namsikia anaeleza mambo mbalimbali kwamba hapo baadaye, baada ya muda fulani kutokea watu wanalisha watu twarika. Unaona bwana, twarika. Kwa hiyo nafikiri watu hao ndio hawa ambao wanaeleza leo habari za jumuiya. Kwa hiyo mimi naomba unieleweshe imekuwaje. Ndipo Sheikh Ali mzee wetu Mzee Mahadhi akaitwa, akawa anatoa maelezo rasmi juu ya jumuiya ya Ahmadiyya. Sayyidina Ahmad ni nani, wa wapi, anadai nini. Sasa kwa yeye ni mtu mzima, alikuwa bibi mtu mzima kabisa. Kwa hiyo kawa hana la kuhoji, kawa amekubali. Akaeleza tu kwamba mimi nakubaliana naye kwa sababu hizi ishara hizi zilikuwa ninaelezwa mimi siku za nyuma. Kwa hiyo ninazikubali kabisa kwamba hawa watu ni sawa sawa na alivyoeleza kwamba kazi yao ni kupita kushughulika habari ya dini, kuwaonyesha watu twarika Kadiria. Kwa hiyo nafikiri ndio hao. Basi mimi nakubaliana nao. Basi siku hiyo hakujiunga na jumuiya kwa sababu Sheikh Mahadhi alirudi mapema, lakini alilala hapo. Baadaye siku nyingine, siku ya pili akawa amefika tena Sheikh Mahadhi, ndipo huyo bibi akajiunga na jumuiya ya Ahmadiyya. Na katika kipindi hicho ilikuwa lazima uonyeshe dalili ya kwamba wewe umejiunga kweli kweli, kwamba una baadhi ya mambo ambayo ulikuwa unayafanya kama vile sadaka, mambo ya hitima, sina nini. Haya akaelezwa kwamba haya achana nayo. Kwa kuwa mtu mzima wewe, bila shaka kuna kilevi fulani na kupendelea pendelea. Alikuwa anapenda sana tumbaku la kunusa. Kwa hiyo tumbaku hairuhusiwi ukiwa Ahmadiyya, si kitu kizuri, inakuletea madhara aina mbalimbali. Lakini unajua yule bibi alichukua kile kichupa kile akakivunja kile, kawa hana habari nayo. Basi akarudi kijijini ambako watoto wake wa kike walikuwa wanaishi nao. Kwa hiyo wale watoto wa kike walipofahamu kwamba mama yao amejiunga na jumuiya, dini ya kaka yao, basi hawakuwa na hoja na wao. Sasa mimi kwa kuwa bado nina umri wa miaka 10 hivi, sikuelewa kwamba nini kinaendelea, lakini hali ambayo niliiona kwa muda huo, hawa kina shangazi wote walikuja kujiunga na jumuiya. Wale wote ambao mzee alikuwa anawataja kupitia kwenye sala wakajiunga na jumuiya, akiwemo wazazi karibu dada zake wote walikuwa watatu kujiunga na jumuiya. Halafu watoto wao mmoja wapo akiwa Ahmadi Yusufu Daudi Moto, wakati yuko kijana hajaoa, ni katika wale waliojiunga na jumuiya baada ya kuona wazazi wake wameshajiunga na jumuiya. Na yeye huyu hakuwa mgeni katika utaalamu, alikuwa msomeshaji wa madrasa, sababu huyu mzee wetu alikuwa na madrasa kubwa tu. Sasa hao walikuwa waendeshaji Ali Salum pamoja na Yusuf Daudi Moto, na yeye akawa amejiunga na jumuiya tayari, kawa jumuiya hapo imekamilika, au maombi ya huyu mzee yamekamilika, huku mwenyewe anaona. Sasa kuanzia hapo jumuiya ilistawi, na katika wale ambao walijiunga na jumuiya, katika vijana wawili wakarudi nyuma. Kuna bwana mmoja alikuwa anafanya kazi PWD, mambo ya barabara. Yeye baada ya kupata transfer tu kutoka hapa kuelekea Mingoyo kule, akaachana na jumuiya.
Na kakaangu mimi huyu bwana Ali Usi, baada ya kutoka hapa kwenda Mikindani kwao kwa wazazi wake, yeye kule alitishiwa na wazazi wake na nini na kunyanyaswa, akaliacha na jumuiya. Lakini hao waliobaki wote wamefariki wakiwa Ahmadiyya. Huyu bwana Ali Salmu amefariki akiwa Ahmadiyya. Hao karibu wazee wote wamefariki miaka ya karibuni wakiwa wote wa Ahmadiyya. Kwa hiyo kilichofuata 78, 74, Bwana Yusuf 72, 73, Bwana Yusuf Daudi kuhama hapa kuhamia Nachingwea kibiashara. Basi alipofika kule akaamua kuishi kule. Kwa hiyo kwa kuwa yeye ni Ahmadiyya akafanya mahubiri kule pamoja na mzee wetu mzee Ngalombe. Yeye alikuwa mwenyeji wa Mtutu. Baadaye wakashawishiana wakahamia Nachingwea. Kule wakatengeneza jumuiya hii ambayo Nachingwea ipo. Kwa hiyo waanzilishi wa kule ni mmoja kutoka Mtutu na mwingine kutoka Kiwalala. Wakahamia pale wakaweka tawi pale. Na huyu mzee Salmu Yusuf kwa kuwa alikuwa ni mtu wa watu, nafikiri alipokwenda bara hizi sehemu za Meda ambako kule kulikuwa na dada yake mwingine alikuwa anaishi na mzee na Kuchima, mumewe mzee na Kuchima. Basi ikawa habari ndio hizi, anamletea mhubiri. Sasa na yule mzee na Kuchima hakuwa mbumbumbu, alikuwa msomi vile vile kiasi fulani katika kipindi hicho. Akajiunga na jumuiya, ndio chimbuko la jumuiya ya pale Meda. Na kando kidogo kulikuwa na mzee wetu, mzee mmoja kando ya pale Meda, Msijuma, kama unaelekea pale hospitali Wagala, na yeye ikawa amejiunga na jumuiya. Kwa hiyo alafu na rafiki yake mmoja anaitwa Liponde, alikuwa anakaa sehemu hii kimoja inaitwa Liponde Chinemba, mzee Chinemba. Yeye alikuwa rafiki yake mpenzi sana. Alipompelekea mahubiri na yeye akajiunga jumuiya. Kwa hiyo tawi la Kitembo ikawa limeanzishwa kupitia huyo mzee Chinemba. Kwa hiyo ikawa hali yake ni hiyo, kwamba sehemu nyingi za jamati jamati kiasi fulani maarifa yake yamefika kwa ajili ya kumtangaza Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Katika miaka ya 72 mimi nilitoka kutoka 72 nilitoka nilihama hapa kuhamia mjini. Kwa hiyo hapa historia hapa kidogo siwezi kuikumbuka vizuri. Yupo hapa bwana Gereji anaweza labda Mwenyezi Mungu labda akamjalia akakumbuka machache akamalizia hii historia ya jumuiya ya tawi Kiwalala.
Ndugu wapenzi, mmemsikiliza ndugu yetu wa hapa Kiwalala Bwana Nuruddin Salum, kusikiza mengi ya kusisimua na kuongeza imani na kuona namna gani Mwenyezi Mungu anavyopokea dua za waja wake, hasa unapokuwa katika matatizo, kuteswa, kutengwa, ile hali ya simanzi, wengine hupiga mayowe, lakini wenye busara huwa wanamwangukia Mwenyezi Mungu na kuyatoa machozi yao kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu huwa hawatupi, anakubali maombi yao, kwa sababu wakati ule maombi yanatoka kwenye kina cha moyo, na maombi ya namna hiyo huwa yanatikisa arsh, yanafika kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anayajibu na kuyatekeleza. Na ndivyo tumevyoona namna gani mzee wetu alipotengwa, alichofanya ni nini? Anyang'anywa mali na nini na kadhalika. Hii inatukumbusha hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Hudhaifa bin Yaman radhiallahu anhu kwamba wakati huo uende ukaungane na khalifa wa Allah, hata kama unyang'anywe mali zako, upigwe na kunyang'anywa mali zako zote. Sasa mzee wetu badala ya kuwalilia watu na kupigia, yeye aliyemwangukia Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa anamuomba kwamba ndugu zangu fulani fulani na fulani pia wawe na wote, tunaona jinsi gani walivyojiunga. Halafu tunaona namna gani wale wazee wetu wa tarika wa zamani walitoa bishara kwamba watakuja kundi fulani, itakuwa ni tarika hiyo ndio itakayokuwa tarika sawa sawa, na tunaona kwamba kweli hiyo ilikuwa si nyingine tarika ya Ahmadiyya. Sasa tunaye ndugu Gereji hapa, naye atatueleza machache. Bwana Gereji, karibu sana.
Asante sana.
Mimi ninaitwa Suleiman Ali Gereji, ni mzaliwa wa ndani ya jumuiya. Sawa na muongeaji aliyopita, kwa machache aliwahi kunieleza baba yangu mzazi ya kwamba baada ya kujiunga Mzee Salmu Yusufu, Mzee Salmu Yusufu alikuwa ni mtu karibu sana na marehemu pia baba yangu, alifanya kama rafiki yake ama kama mwanaye. Wakati Mzee Salmu Yusufu alivyojiunga, kweli kule msikitini kulikuwa na tafarani kwelikweli kubwa. Ikafikia hatua ya kwamba baba anakwenda kule, aliwahi kunipa taarifa, anakwenda kule anakuta chuki ya jinsi mzee Salmu Yusuf alivyojiunga na jumuiya, kulijengeka chuki na kutengeneza kila aina ya hila ili pengine ikiwezekana kumdhuru Mzee Salmu Yusuf, na pia ikiwezekana aondoe maamuzi yake na kurejea tena katika imani ya Sunni Aljama. Lakini Mzee Salmu Yusuf aliendelea kama alivyoeleza msemaji aliyopita kwa maombi na sala. Sasa baba alichokawa anaangalia kitu gani ambacho Mzee Salmu Yusuf kimemvuta, lakini pia huku kuna ukweli gani juu ya huku alikotoka. Sasa zile chuki zilivyokuwa anaziona sawa na maelezo aliyokuwa ametueleza sisi pia Mzee Ali Suleiman Gereji, akaona kwamba bila shaka hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wale maadui wa Uislamu ndio walikuwa na chuki zaidi kuliko Waislamu. Sasa baba baada ya kuona hivi akaona bila shaka huyu rafiki yangu, baba yangu yuko sahihi. Pale mzee hakuchukua muda akajiunga naye. Sasa baada ya hapo waliendelea katika imani hiyo. Sasa baba mwanamke wa kwanza ambaye alimuoa alikuwa hakubahatika kupata mtoto. Sasa mzee huyo huyo Salmu Yusufu ambaye alikuwa rafiki yake na ndio shehe wakati huo, pengine ndio alikuwa muasisi wa jamaati na mshauri wake mkubwa katika watu ambao aliwahubiria, alimuhubiria mmoja katika shemeji yake alikuwa akiitwa Mzee Sefu Kibwana. Yeye alikuwa na mpwa wake ambaye alikuwa anakaa Mkanga, kijiji kimoja Londo huko. Sasa huyo mpwa wake alivyokuja pale pa mzee marehemu Sefu Kibwana, ikawa anambeba mtoto, na yeye pia alivyofikishiwa ujumbe huu ikawa anasita kumuogopa kaka yake mkubwa. Sasa mzee Salmu Yusuf ndio ikawa anamshauri baba ya kwamba bila shaka wewe sasa ukishafikia hatua ya uzee na hujapata kizazi, ni bora nikuchumbie huyu binti wa shemeji yangu, umuoe hivi ili upate watoto. Basi pale baba kwa hakika aliliridhia lile. Sasa mzee Salmu Yusuf sasa ndio akachua akamchumbia mpwa wake ni mpwa wake mtoto wa shemeji yake, ni mdogo wa shemeji yake. Basi kweli, lakini kwa masharti ya kwamba inatakiwa ujiunge katika jumuiya basi upate hii ndoa. Mama naye pia hakusita, kwa sababu alikuwa ni mtu mpenda kusali, hakusita, akawa amejiunga. Baada ya kujiunga baba akamuoa yule. Kweli baada ya kumuoa akapata uje, baada alimlea, alimkuta mtoto mdogo akamlea. Baada ya kuacha kunyonya, ikaunga mimba, akazaliwa dada yetu mwaka 1966, dada yetu wa kwanza. Alafu tena ikaunga mimba tena mwaka 1969 ndio nikazaliwa mimi. Ikaunga tena mimba mwaka 1972 alizaliwa mtoto wa kike lakini akafariki. Ndio ikaunga mimba tena mwaka 1973 ndio akazaliwa mdogo wangu, nafikiri alijieleza pale Kasim Ali Gereji. Baada ya hapo tulilelewa katika mazingira ya jamaati kweli, tukafikia hatua ya kukua na tulisomeshwa na mzee Salmu Yusufu, tukafikia hatua ya kuitambua jumuiya na kutambua imani yetu.
Lakini katika hali ya namna hii kulikuwa na mizozo sawa na alivyoeleza msemaji wa kwanza wakati yeye yuko Dar es Salaam. Kulitokea tafaruku hapa, kuonekana kwamba alikuja shekhe mmoja ambaye sasa hivi amefanywa ni shekhe wa kata. Kaja akatoa kashfa wakati huo kabla ya mzee Yusuf Dadi Moto hajahamia Nachingwea, ikabidi waweke mjadala. Wakati huo tuko wadogo, lakini fahamu hiyo tunayo. Wakakutana, ikawa yule shekhe akaulizwa, ninyi mna imani gani juu ya Isa ibn Maryam? Lakini pamoja mnakataa utume umekuisha, mna imani gani juu ya Isa bin Maryam? Akasema bila shaka Isa bin Maryam atarejea tena duniani. Na sasa mzee Yusuf Dadi Moto ndo akasema, na ndio maana sisi tumetoka huko katika imani hizo za ajabu, kwa sababu mnakataa utume. Isa bin Maryam atakuja kama nani? Akasema atakuja kama nabii. Akasema ndio maana sisi tumeacha hizo imani, ni dhaifu, kwa sababu mnakataa hicho hicho alafu mnakubali hicho hicho. Mnakataa utume umekwisha, lakini Isa bin Maryam mnaamini atakuja na akiwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa maana utume bado ungali upo. Yule shekhe kwa hakika alifadhaika, akashindwa. Kwa mjadala uishia hapo. Lakini kwa siku za baadaye mimi nikiwa sasa nimekushaweza kujitegemea kifahamu kwa mapenzi sawa na nilivyoeleza, tumelelewa humu, tumeifahamu jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya kwa uzuri sana. Nilikuwa nikitembea huko na huko, kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa nikitembea naye, nikiongea naye. Sasa huyu rafiki yangu alikuwa adui mkubwa hapo mwanzo wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya. Alikuwa anaitwa, ni marehemu sasa hivi, alikuwa anaitwa Hassan Hassani Nguru. Yeye huyu alifikia hatua wakati fulani alituapatanisha na mtu mmoja, kijana mmoja wa kijiji cha jirani Maumbika. Alikuja pale msikitini katika hoja baadaye, lakini lengo lake ni kunifanya mimi labda rafiki yake nidhoofike juu ya imani hii. Lakini yule kijana matokeo yake alishindwa kihoja juu ya kuendeleaji wa utume, lakini pia juu ya kifo cha Nabii Isa. Baadaye tena huyu rafiki yangu Hassan Hassan hakushindwa hapo, akawa sasa, kwa sababu tulikuwa tupo tunatembea pamoja, tunashauriana, tunafanya mipango mbalimbali ya kimaisha, akawa na mwalimu wake ambao yeye sasa alikuwa akimfundisha madrasa. Sasa ndio alikuwa akitukutanisha wakati wote, anamchokoza na ananichokoza mimi juu ya madai ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, lakini pia juu ya imani ya Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya. Yule rafiki yake ikafikia, yule nani mwalimu wake ikafikia sasa tunakaa kihoja, tunazungumzia juu ya uendeleaji wa utume. Basi yeye ananiuliza, mimi namueleza Mwenyezi Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani ya tukufu ya kwamba juu ya uendeleaji wa utume kwamba ya ban adama imma ya'tiyannakum rusulu minkum yakusuna alaykum ayati faman taqa wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, ya kwamba enyi wanadamu bila shaka watawafikieni mitume kutoka miongoni mwenu, watawaelezeni aya zangu, na atakayeogopa na kufanya wema basi watakuwa hawana hofu yao na wala hawatahuzunika.
Ya bani Adam imma
Hii ni dalili kubwa ya kwamba utume unaendelea. Sasa anaporudisha sasa mpira kwa mwalimu wake, ndio anahangaika na hatoi majibu yalikuwa sahihi. Pale yule rafiki yangu ikawa anayanoti ndani ya kichwa yake. Basi tukikutana anatuingiza tena juu ya kifo cha Nabii Isa. Hata yeye yule mwalimu anasema Isa yuko hai na hawezi kufa, akitumia aya ya wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullahi wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu. Anasema hapa Mwenyezi Mungu anakataa juu ya Nabii Isa kufa. Anasema kauli za Mayahudi wakijitapa kwamba Nabii Isa wamkwisha muua, lakini Mwenyezi Mungu hapana, huo ni usemi tu, hawakumuua na wala hawakumfisha. Mimi anavyorudisha mpira kwangu namueleza kwamba bila shaka hiyo kauli ni sahihi na si mradi wake ya kwamba hapa Nabii Isa kwamba hajafa. Hapa Mwenyezi Mungu anakataa kauli ya Mayahudi kuwaeleza kwamba bila shaka wao walikuwa wamemuua Nabii Isa. Mwenyezi Mungu anakataa, hapana, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, Hawakumuua na wala hawakumfisha msalabani, bali wanafananisha kwao. Lakini si mradi wake kwamba Nabii Isa hakuwa hajafa, amekufa kifo cha kawaida kama walivyokufa manabii wengine. Na Qur'ani ni shahidi, inaeleza malmasihu ibn Maryama illa rasul qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am, kwamba Masihi mwana wa Maryam siye ni mtume tu, bila shaka mkwisha fariki mitume kabla yake, na mama yake alikuwa mwanamke mkweli, wote wawili walikuwa wakila chakula. Sasa hapa Mwenyezi Mungu alivyowajumuisha Isa na mama yake ya kwamba wote wawili walikuwa wakila chakula, mradi wake kwamba kilichomwachisha Nabii Isa na mama yake Nabii Isa kula chakula ndicho hicho hicho kilichomwachisha Nabii Isa kula chakula. Yule rafiki yangu marehemu Hassan Hassan ana noti yale. Baadaye ikatokezea akanijia, bwana, mimi nataka kujiunga katika jumuiya. Unataka kujiunga namna gani? Kweli, kwa sababu alikuwa ni kijana ambaye anaendana na wakati wa maisha ya watu wa dunia ya kisasa. Kama unataka kujiunga jumuiya, mbona? Rafiki yangu mimi sasa nimekwishaona kweli, sina nusura, yani mimi nimekwishaona kweli na nakuahidi sitarudi nyuma, nataka baiati. Basi kwa fadhili za Mwenyezi Mungu kweli nikachukua nikaenda kuomba baiati. Wakati huo Sheikh Salum Yusuf yuko hai. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameshuhudia matukio haya ambayo yeye mwenyewe alikuwa akiomba katika sala na kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba hapa jumuiya ifanye yenye kupanuka. Basi baadaye ikawa akajiunga, na ni kweli alikuwa imara na mji ulitikisika, kwa sababu naye alikuwa ni kijana ambaye akifahamika sana kwa umaarufu wake. Basi ikawa sasa mji umeendelea kutikisika, ikapelekea tena yule shekhe yule ambaye alishindwa kihoja akarejea tena, manake ilimuuma, manake huyo rafiki yangu mimi Hassan Hassan alikuwa ni mpiga dufu mzuri, mngani vizuri. Sasa ikamuuma sana, ikapelekea sasa kuitwa na yule shekhe wakati kwamba hebu tueleze ni kitu gani ambacho hiki kimekufanya uwe Ahmadiyya na kuacha Sunni al-Jama. Akasema bila shaka huku mimi nimechunguza mambo mengi ambayo yamenivutia. Kwanza kuna mambo ambayo mambo ya sadaka ambayo hii ni bid'a, na wewe shekhe unajua hilo. Lakini pia kuna mambo ya minha mtu kumsemesha akufa, hawezi kusikia na nini. Sasa yule shekhe kwa kumfahamu ya kwamba yule ni mchanga, ndio akashika kwamba hapana, yule mtu anasikia, yule mtu ambaye anazikwa pale makaburini zile nani anasikia, kwa sababu kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu anavyofariki wakati jeneza imeshawekwa mabegani kupelekwa makaburini, inaeleza ya kwamba kama ni mtu mwema basi anasema niharakisheni, na kama ni mtu mbaya anasema ole wangu, wapi mwanipeleka. Anasema sauti hizi zote viumbe vyote vinasikia isipokuwa binadamu tu ndio anakosa kusikia. Pale rafiki yangu akawa amefadhaika, ndio tena akarudi tena mpaka kwa mzee au kwa shekhe wetu mzee Salum Yusuf, akamshtakia hii habari kwamba bila shaka shekhe wangu kule amenieleza juu ya mtu anayekufa anasikia, na kwa sababu anaomba, lakini pia alinipa taarifa ya kwamba tunamuombea pale makaburini ya kwamba tumuomboe, tunaomba kwamba yeye Mola wetu umuepushe na dhambi ya kabri. Sasa anaonaje kuuma wakati tunaombaje hii wakati yeye haoni sura nani, tunaombaje dua hii wakati yeye haoni kuuma, sisi wakati hasikii. Sheikh Salum Yusuf sasa ndo akatengeneza tena mjadala, akamwambia basi akamweleze tunakuja jioni. Bahati mzuri rafiki yangu Hassan Hassan akanipitia mimi akaniambia, tukawa sasa msafara wa watu watatu, Sheikh Salum Yusuf na yeye rafiki yangu marehemu Hassan Hassan na mimi, tukaenda mpaka kule kwa Sheikh. Nafaa kumtaja kwa jina, kwa Sheikh Alichidutu. Tukaenda basi akatukaribisha, tukakaa. Hoja ikatupwa mezani. Nimesikia mzee Salum Yusuf akatamka, nisikia vijana Ulimuita ukamhoji, ikafikia hatua ya maiti ya kwamba huyu maiti anasikia, na ndio maana dua inasomwa kuepushwa na adhabu ya kabri. Lakini pia maiti inavyobeba kuna sauti inaieleza. Sasa atakuwa anaelezaje na ataonaje? Kuna nini? Tunamuombaje aepushe na adhabu ya kabri wakati yeye haoni maumivu, hawezi kusikia. Sasa hali hii ndo akaibainisha kwa ufasaha Sheikh, ndio tukueleza kwamba ni kweli hilo nimelifikisha kwa huyu mwalimu Hassan Hassan, lakini alinieleza juu ya imani zingine, lakini hili ambalo nilikuwa limenikwaza ndio nilimueleza kwamba bila shaka anasikia, yote anayoambiwa pale juu ya kabri anasikia ile marehemu. Ndio sasa mzee Salum Yusufu au shekhe wetu mzee Salum Yusufu ndio akaeleza kwamba ile pale imeelezwa tu kifiki. Tunavokaa pale juu ya kaburi tunaomba dua, si ile ya kufundisha. Yule pale asikii ndio akasoma haya, wama anta bimusmi'i man fil qubur, huwezi kuwasikilizisha waliomo makaburini. La yastawil ahya'u wala al-amwat inna Allaha yusmi'u man yasha'u wama anta bimusmi'in man fil qubur. Hawawezi kuwa sawa wazima na wafu. Mwenyezi Mungu humsikilizisha mtakaye, ndio wazima ambao Mwenyezi Mungu ameajilia kuwasikilizisha, nawe utaweza kuwasikilizisha. Amekatazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaweza sisi? Lakini pia juu ya marehemu anavyokufa, ni kweli hiyo ni elimu ya kifiki. Pia inaelezwa ya kwamba mtu anavyofariki, roho njema, kuna sehemu amekaa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasallam, anapokea roho za watu waliokufa. Roho njema anaweka mkono wa kulia, akisha akipokea kwa mkono wa kulia, inaonekana sura yake ina bahashasha, inafurahi kuona watu jinsi wanavyopata raha. Lakini pia roho mbaya anashika kwa mkono wanaipokea kwa mkono wa kushoto, kule anavyoiweka hiyo roho, sura yake anavyoigeuza inaonekana anabubujika machozi kuona kule hiyo roho za watu zinavyopata shida. Sasa hii ni sehemu hii inaelezwa barazakhi, ndio imeelezwa ndani kifasaha ili sisi tuone kwamba bila shaka kumbe kuna umuhimu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, si kwamba anasikia moja kwa moja, hilo kitu hakipo. Pale Sheikh Chibuto alifadhaika kwa kweli, ikawa amevunjika moyo, na hatimaye marehemu rafiki yangu Hassan Hassan akaimarika. Baadaye ikawa ameendelea kuishi, akaisha, akaondoka, akaenda Dar es Salaam. Tena bahati nzuri pia tuliwasiliana na mzee Nurdin Salum, nilimhoji ya kwamba bwana, kuna mtoto wangu wa kiroho huko, vipi anahudhuria hapo Mnazi Mmoja sala? Akasema oh, bila shaka yuko imara, anaendelea, amekaa kule mwaka, na baada ya kufariki mimi baba yangu mzazi mwaka 94, baada ya kumpelekea taarifa tena nikawa nimemshauri yeye, alikuwa akinihisi akinitaka niende kule nikakae, mimi nikimwambia hapana, tuje hapa hapa, kuna mambo mengi kwa jumuiya imekuwa na nini, bora uje hapa tutafute maisha hapa nyumbani na tu. Sasa ikawa tunavutana sasa katika wapi mwenzie atamtii kumfuata aliko mwenzie. Baadaye kwa fadhili za Mwenyezi Mungu kweli mwenzangu alirudi kule, maana nilikwenda kule nikamshauri, tukakubaliana, basi akaja hapa tukaendelea na mahubiri, tukaendelea kuimarisha jamaati. Wakati huo akina mzee Nurdin walikuwa bado wako Dar es Salaam. Baadaye mwaka 2002 ndio mwenzangu akanitangulia mbele ya haki, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ndio historia fupi ya mimi ninavyoifahamu ya jamaa ya Kiwalala.
Jazakumullah. Ndugu wasikilizaji, tumemsikia hapa ndugu Gereji akitoa naye kwa ufasaha na msisimko wa historia yenye kusisimua iliyotokea katika eneo hili la Kiwalala. Mnaweza mkaona jinsi mfanano wa manabii mbalimbali na wale waliofuata namna gani vile vile imetokea katika jumuiya yetu ya Waislamu Ahmadiyya. Watu walikuwa imara katika imani na msaada gani waliopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na jinsi hoja madhubuti na dalili walizonazo wale waja wa kweli wa Mwenyezi Mungu, kama vile Qur'ani inavyosema wale wenye madai kama Nabii Yusuf, ya kusema watu wa, madai kama watu wa Nabii Yusuf, Walisema kwamba hakuna nabii yote atakayekuja baadaye. Mwenyezi Mungu anasema alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum, wao huwa wanajadiliana katika aya za Mwenyezi Mungu bila dalili yoyote iliyowafikia.